Kwa mjibu wa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Marsabit Kusu Abduba ni kuwa msichana huyo aliokotwa jana saa 1 asubuhi na chifu wa eneo la Nagayo Fatuma Nane maarufu Fayo, na ambaye alimpeleka katika kituo hicho cha afya na kumkabidhi kwa usimamizi wa hospitali hiyo. Akizungumza na meza ya habari ya Redio Jangwani kwa njia ya simu, Kusu ametaja kwamba mtoto huyo alifanyiwa vipimo vyote vya kiafya na kupatikana kwamba yu salama.
Kuna mtoto wa umri wa wiki 1 aliletwa na Chief Fayo. So Chief Fayo anasema ameokota tu kutoka chini ndio akamleta hospitali na ameripoti kwa police station pia ya kwamba kuna mtoto yeye aliokota toka chini. So vile yeye ameleta, sisi tumereceive na mtoto tuliangalia afya yake iko nzuri, ni msichana mdogo ya wiki 1. Afya yake tulikagua vizuri, ako na afya nzuri na tumemweka tu hapo kwa room ya kangaroo mother, anaangaliwa vizuri, tumemnunulia maziwa, aliletwa jana asubuhi saa 1.
Aidha, Kusu ameweka wazi kuwa tayari mtoto huyo amekabidhiwa wakuu wa shirika la Charity Sisters lililopo hapa mjini Marsabit katika shughuli na ambayo ilishuhudiwa na maafisa kutoka idara ya watoto hapa jimboni.
Leo kuna watu wa Charity Sisters walikuja na Children's Office. Kulikuwa na wamama kama wawili watatu walikuwa wanataka kuchukua mtoto ndio wamlee, lakini sasa sisi tuliambia mpaka wafuate sheria ile inatakikana, hatuwezi peana. So officers from Children's Office na Charity Sisters walikuja na sasa walisema wacha tuchukue mtoto tuende nayo kwa hiyo Charity Sisters ndio walee mtoto huko. So mtoto tayari hata amechukuliwa na Charity Sisters na Children's Office, wameenda nayo. We have signed documents with them, they have signed that hao ndio wamechukua, na sisi pia tumesign accordingly kulingana na ile sheria ambayo zinatakikana. So saa hizi mtoto hayuko hospitali, amechukuliwa na Charity Sisters.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.